Welcome back to KTN Weekend Prime. Kenya's Mau Mau veterans and the Embu Council of Elders have hit back at Gatundu South MP Moses Kuria and other politicians for turning the burial ceremony of National Assembly Speaker Justin Muturi's sister into a political rally. The elders say the action smacked of disrespect for the departed soul and the people of Embu for playing politics when Speaker Muturi's family was mourning. Murimi Mwangi with the details.
Na mimi naombea kila mtu maisha marefu ndio aone tukibarikiwa. Si ndio? Vile tunasema ombea ndugu yako aishi maisha marefu. Kama ni wakati ambao sikuwa nimeokoka ningesema afadhali mazishi ya leo ingekuwa ya huyo mtu mwingine. Lakini
After politicians turned the burial ceremony of Speaker Justin Muturi's sister Monica Njoka into a ceremony to dig graves for their perceived political rivals, the Embu Council of Elders are an angry lot,
Watu kama wale hatuwataki Embu.
and they have come out guns blazing, accusing Gatundu South MP Moses Kuria and company of disrespecting the departed soul of the speaker's sister and embarrassing the National Assembly Speaker right at his home.
Jambo linalotukasirisha ni Moses Kuria, na tunajua yeye vizuri sana. Sijui kwa nini huyu jamaa hawezi kutunza mdomo yake. Tunasikia mara yuko na kesi kotini kwa sababu ya mdomo. Achane na Embu, arudi kwao Kiambu kule Gatundu, ajaribu kupanga watu wake angalau uone kama atapata nafasi ya pili.
Mpaka sasa wale wanafanya hiyo kazi wanafikiri wako na laani kwa Mungu.
Kumwariria mumenye wega tondu nirenda gutonya bo.
Even Runyenjes MP Cecily Mbarire, who used the burial platform to hint at her gubernatorial ambitions in the next year's polls, was not spared of the salvos.
Anyamaze kufanya kazi ya Embu, maana kazi ya Embu ni ya Wambora.
Ile kitu tunasema hapa, wasahau Wambora, wapatie Wambora gavana wetu wa Embu nafasi apate afanye kazi yake, muda wake ukwishe.
Sasa nyinyi munjifikiri sana, kwa maana ile matunda munaye mnakula sasa ni yetu ya damu yetu.
During the burial, Mbarire accused Governor Martin Nyaga Wambora, who skipped the burial ceremony, of not providing piped water and failing to unite the county residents. But these elders are now angry, accusing the Runyenjes MP and Embu Senator Lenny Kivuti of attempting to wedge fresh wrangles between the governor and county residents.
Sasa kwa sababu tumesuluhisha hayo, Nairobi imechukua jukumu lao kuangamisha na kutatisha development za Embu County.
Watu kama wale hatuwataki Embu, mtu wa miguu miwili. Na yule ambaye ametoka mbali, akitoka Kiambu, akitoka mahali popote Meru, anyamaze kufanya kazi ya Embu, maana kazi ya Embu ni ya Wambora.
Kwa kutupea wewe.
The elders have now issued a stern warning to other politicians who visit the county that they must respect the dead and not bring politics to burial ceremonies. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.
With